Haya, nimetafuta tena, nimetafuta kila kona, sijampata. Nasikia tu fununu ya watu, mtoto wako si tunamwona mitaani, lakini mimi nikitafuta simuoni. Usiku watu nasema tafuteni usiku, tumetafuta usiku hamna kukaona. Leo ndio imetokea watoto hawa wawili. Haya, tukamwambia nyie ndio mnajua na mwingine alipo mtoto Suzi, tupelekeni. Mume wangu akawakamata wale watoto, tukaenda nao shuleni. Tulipowapeleka kwa mwalimu akasema mtoto anatusumbua mno, mwalimu amempiga. Haya, tumeambiwa nendeni mkawasake, mkiwapata tena muwalete. Tumekuja sasa tunasaka tunasaka tunasaka, ndio tukasikia kuna tukio huku nifuata, kuna mtu amechunwa ngozi. Nimeuona mara ya kwanza, maka alikuwa amevaa nguo za nyumbani. Haya, Miguu, mikono na nywele hazipo na sehemu za asili alikuwa ana, lakini nimepeleza huyo mtoto alikuwa anaishi hapo nanili Msikura.
Mwili wa marehemu.
Kuna babu hivi alikuwa anakaa naye wiki nzima, hadi na nguo nyeupe amembadilishia yeye.
Nikafika kwenye jengo ambalo limejengwa kama jengo la gesti, halijapauliwa. Baada ya kuuliza sehemu gani, wakanionyesha. Baada ya kufika nikakuta mtoto amekatwa miguu pamoja na mikono, lakini alikuwa hatambuliki. Baada ya hapo tukaona tufanye utambuzi. Kwenye saa 8:30 akapatikana mama yake na mtoto. Alimtambua kwa sababu ya mavazi, kwa maana ya nguo. Mwili ulikuwa umeharibika. Baada ya hapo sasa tukaomba nzengo sasa ili twende kwenye malalo ambako kuna malalo ya serikali kwenye mashamba ya kijiji ambako tulishatenga maeneo. Baada ya hapo sasa tukawa tumeenda na magari ya maskari pamoja na maskari.